Genesis chapter 1 and verses 7. This is what the Bible says. And God made the firmament and separated the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament, and it was so. I want to reveal to you the knowledge and the interpretation of this word ya hii aya kama vile Musa alivyoteremshiwa na kisha akaiandika na ikaja kwetu. Kama jana nilivyokuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu asiyetumia oxygen. So when you are praying your God, you should always remind the devil that God that I worship is a God who does not live by oxygen. Ni Mungu asiyeishi kwa kutumia oksijeni. Malaika kuna kitu wanakitumia wao kuishi. Na shetani alikuwa malaika na majini walikuwa malaika. Kwa hivyo kuna kitu wanatumia kuishi. Binadamu hata akuwe kiwango gani cha juu, hata akuwe na nguvu kiasi gani, hata awe msomi kiasi gani, hata awe tajiri kiasi gani, mwanadamu anatumia oxygen kuishi. Malaika wana pumzi yao kivyao pia, kwa sababu nafsi hazifanani. Kila kitu kina nafsi yake. Sasa mwanadamu yeye aliekewa firmament, na ndani ya hiyo firmament ikawekwa oxygen ndani inayofanya mwanadamu kuishi. Sasa tunazidi kuonyeshwa nguvu na siri ambazo maji imebeba. Bado sijaanza kufunulia, lakini nitakuja kukufunulia kwa sababu maji, jambo la kwanza ukae ukijua nafsi, maji ni nafsi. Jua ina nafsi, mbalamwezi ina nafsi, nyota ina nafsi, ardhi ina nafsi. Na nitakuja kukuambia kwa nini ninasema ya kwamba vitu hizi zina nafsi. Ni kwamba nafsi yao sio kama nafsi yetu sisi. Nafsi ya malaika sio kama nafsi yetu sisi wanadamu. Nafsi ya miti sio kama nafsi yetu, lakini ina nafsi, inaishi, ina lugha yake, ina vyakula vyake. Jua ina chakula yake, ina makao yake, vile vile mbalamwezi, vile vile nyota. Lakini hizi ni siri ambazo zimefichwa kwa macho ya kawaida, kwa elimu ya kawaida. Ndio maana nilikuambia theology haiwezi kutoa kama haya, haiwezi kutoa mafundisho hii, elimu hii, hii inatoka kwa Roho Mtakatifu pekee. Sasa unaanza kuona kwamba the reason why I keep telling you people that water holds the secret of a man, the secrets of creation, because man lives, or rather everything that you see on the face of the earth lives in the midst of the waters. That is the waters above and the waters below the firmament. So now the firmament was not there. Yaani hii kitu haikuwepo. Sasa Mungu akaitengeneza. Akaitengeneza. Yaani it was something that has not been there. So this space ni kitu Mungu alitengeneza, akasukuma maji zikaenda zingine juu, akasukuma maji zingine zikaenda chini. Sasa hii firmament inakaa ni kama kitu kama circle, na ukitoka nje ya hii firmament, nilikwisha kuambia mwili inakufa. Hii mwili ambao unatembea nayo inakufa. Mawazo yako Inasimama, inaacha kufanya kazi. Mawazo ya dunia hii inakutoka. Uhai wa dunia hii inakutoka. Na wanasayansi wanajua kwamba kuna kitu kama hii. Wanajuanga kwamba kuna kitu iko kwenye space ambayo wanasema kwamba imecover dunia. So wanasayansi Mungu aliwafunulia kwa kutumia mitambo zao za kawaida za kibinadamu. Mungu akakubalia wajue, wapate ile elimu ya hii kitu ambayo inaitwa firmament tunayoiongelea. Sasa Mungu akaitengeneza ile firmament. Vitu vyote vinaishi kwa pumzi na kwa kitu ambacho Mungu alikitengeneza ndani ya, na kukiweka ndani ya hiyo firmament. Hapo ndipo uhai wa mwanadamu kwa mwili huu wa kawaida, kwa nafsi hii ya kawaida iko ndani. Iko ndani ya hiyo firmament. Sasa kuna maji ambazo ziko juu na kuna maji ziko chini. Kumbuka kwamba maji hatujawahi kuambiwa aya yoyote inayoelezea maji vile iliumbwa. Kwa hivyo maji ilikuwepo, maji haikuumbwa. And the knowledge of God was moved, and the knowledge of God, which is the Holy Spirit, moved upon the waters. Yaani ilikuwa imeelea juu ya maji. Hatujui kama maji ilikuwa imekaa circle, kama maji ilikuwa imekaa flat, kama maji ilikuwa ina triangle, kama ilikuwa ina square, kama ilikuwa imeshikiliwa na kitu, lakini maji ilikuwepo. Na ile kitu ambayo ina siri za uumbaji wa vitu vyote ni maji. Jua iko na wakati ilianzishwa. Mbalamwezi iko na wakati ilianzishwa. Nyota ina siku zake zilianzishwa. Inaweza kusema mimi nilianzishwa mwaka fulani. Lakini maji hakuna mahali popote kwenye aya za Biblia, kwenye vitabu zote duniani, kwenye elimu zimewahi kuwepo duniani, imewahi kuelezea habari za maji ilianzia wapi. Hivyo Musa alipochukuliwa, ufahamu wake kufunguliwa na nuru kuingia ndani yake ambayo ni hekima ya Mungu na maarifa za Mungu, alionyeshwa kwamba hapo mwanzo maji ilikuwepo na Roho wa Bwana alikuwa ameelea juu ya hiyo maji. Kwa hivyo tunataka maji itufunulie siri za uumbaji. Nafsi ya maji. Maji ni kiumbe. Maji ilikuwepo, na kwa sababu ina lugha yake, na kwa sababu inajua siri hii ya uumbaji, na sisi ni viumbe vya Mungu na tumetaka kujua siri ya uumbaji, basi siku moja tutaiuliza hii maji. Hapa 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 nitakuambia vile utakavyozungumza, vile unaweza kuongea na jua, vile unaweza kuongea na mbalamwezi, vile unaweza kuongea na viumbe vyote vya Mungu. Hapa hapa. Endelea kufuata mafundisho yangu, endelea kunisikiliza kwa bidii. Ninajua kwamba hautatoka bure. Baada ya kumaliza mafundisho haya, tutarudi verse after verse nikikufunulia siri na nguvu za Mungu na jinsi utakavyozitumia kila verse kwenye Biblia na kwenye Genesis. Hivyo Mungu akubariki tena, akupe siku njema msikizaji wangu, uwe na siku yenye baraka na manufaa mengi hadi tutakapokutana tena. Amina.